Fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kazi nzuri unayoifanya, lakini pia kwa kuwajali watu wenye mahitaji maalum. Hongera sana. Waswahili wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Mara ya kwanza umetoa wheelchairs kwa watu wenye ulemavu 70, lakini ukaona haitoshi, wako watoto wadogo ambao wana ulemavu. Hili unalolifanya umewarahisishia wazazi wenye watoto hawa, badala ya kuwabeba muda wote, leo wataweka kwenye wheelchair, watatembea nao na wao watafaidi maisha kama watu wengine. Hii ulioifanya pia ni kazi ya sadaka. Sasa ukiona mtu anajaliwa kwa sababu pia anatoa sadaka. Kwa Waislamu na Wakristo tunajua sadaka inafanya mambo mengi. Sadaka kwanza ni kinga, sadaka pia ni tiba, sadaka pia utaikuta mbele ya haki siku hiyo. Kwa hiyo ukiona wachawi wanakuandama, mheshimiwa, wewe wala usihangaike kwa mganga, toa sadaka. Ukiona washindani wako wa kisiasa wanakuandama, wewe katoe sadaka.
Niliwaambia mama zangu, naomba mniombee kila laheri, mnitakie afya njema, lakini Mwenyezi Mungu aniwezeshe niweze kutimiza hitaji la watoto wetu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ameweza kuniwezesha, nimeweza kufanikiwa leo tarehe 22 ya mwezi wa 7 2024 kuweza kuwaletea viti 40 vya watoto wetu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamama hao unavyowaona hapa walinituma kwenda bungeni. Kama hakunituma yeye, basi alikuwa ndugu yake, kwa sababu tuna imani kubwa sisi wana Mwanza tunategemeana, tunafanya kazi ya wanawake. Hawa ni wanawake wenye changamoto. Nikimgusa mama huyu nimemgusa UWT mmoja, lakini nimemgusa mama mzima katika mkoa wetu wa Mwanza. Imani yangu ni nini? Mama hawa ni wana CCM wazuri, ni wana UWT wazuri na ni wazazi wazuri. Na kizuri zaidi, pamoja na watoto wetu wa kiume ambao baba zao wapo, wameniambia 2025 Dr. Samia Suluhu Hassan mingapi? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Wamenihakikishia watazitafuta kura za ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Mwanza, na wamenihakikishia wanakwenda kuwa mabalozi wazuri na wanakwenda kukisemea vizuri chama chetu bingwa, Chama cha Mapinduzi CCM oye!
Majina naitwa Nicodemus Bernardo Sanangu, naishi mtaa wa Nyamadoke katika kijiji cha Nyamadoke. Kwa huyu ni mjukuu wangu mimi kizaa mama yake. Mazingira zamani, wakati hana baskeli, alikuwa na mazingira magumu sana, namna ya kufika shuleni. Mambo alikuwa anapambana nayo ni mengi, mara pikipiki za kila wakati. Sasa kufika shule ilikuwa ni muda mrefu sana. Ilikuwa inamchukua shule sio mbali, ili ilikuwa inamchukua muda kama masaa nzima kwenda na kurudi, ni hivyo hivyo. Ndio mazingira hiyo ambayo alikuwa anakumbana nayo kabla hajapata hii baskeli.
Namshukuru sana mbunge kwa kunipa hiki chombo.